We hata kama ukiwa rais, kuwa rais, kama ni mbunge, kama ni nani, cheo chochote kile, we kuwa tu, lakini mbele ya mzazi wako wewe sio rais, we ni mtu tu, we ni mtoto tu. Unajua, katika protocol hizi za watu wakubwa, kama rais amekaa mahali, basi ndugu jamaa sijui nani hawaruhusiwi kwenda kumsalimia pale na kumshika mkono, hawaruhusiwi. Lakini wewe sasa kama ndio rais mwenyewe na unajua zile haki za mzazi, alafu mzazi wako ndio yule anakuja, unaona kabisa wale mabodyguard tayari wanaanza kumkinga kinga huko, msukuma sukuma, wengine wanamkaba kabali. Wewe mzee unaenda wapi? Shati wa kabali, na wewe unaona kwamba baba yako pale anapigwa kabali ili asije kutoa kauli, mwambie wale, mwacheni huyo, watamwacha, atakuja mpaka pale ulipo, au wewe nenda pale, japo protocol itakukataa, lakini fanya hivyo kwanza. Mwacheni huyo, atakuja mpaka pale, huyu ni babangu. Tena unawatangazia kabisa, huyu ni babangu, kaa hapa mzee. Kile kiti ulichokaa wewe mpisha kae. Kama urahisi kuukosa ukose, potelea mbali, lakini baba yako achukue nafasi ya kwanza. Unajua watu huwa wanachunga sana vyeo, hawachungi heshima za wazazi wao. Aibu kubwa sana hii, tena aibu mbaya kabisa. Kuna mwingine anajali baba wa rafiki yake, hamjali babake. Tena nafika mahala pa kumwambia kabisa, wewe baba, sasa hapa mjini unafanya nini? Akina fulani wana magorofa, akina fulani wana hivyo, akina fulani wana, wewe hapa hatuoni kitu chochote, zero. Si bora uende kijijini tu ukakae huko. Babako unamwambia hivyo, lakini kumbe wewe umesahau hayo maarifa uliokuwa nayo wewe, na mtoto mmoja unaye. Haya, umefanya nini kumfanyia huyu mtoto wako? Nyumba gani uliokuwa nayo? Ukichunguza nyumba ni ile ile aliyojenga huyu baba, ndo anakaa yeye na mtoto wake na kila kitu chake, lakini bado analaumu, wewe mzee, hapa unafanya nini mjini hapa, huna lolote, ndio nyumba gani umejenga? Afu yeye anakaa humo humo. Sasa kama unaona hii nyumba haifai, si utoke. Hii ni ya kwangu mimi, nimejenga kwa pesa zangu. Kuna wengine wanafika mahala mzee anaona watoto wote hawanielewi, wananiona mimi kama chura tu. Sasa nyumba yangu nauza. Alafu wao wanakuja, mzee, unauzaje nyumba? Nauza nyumba, si hatujatia saini ya hii, hamna hiyo, hamna nyumba kuuzwa hapa. Hii nyumba ni ya kwenu? Hii nyumba ni ya kwangu mimi, nimejenga kwa pesa zangu mimi mwenyewe, nilifanya kazi zangu nikapata pesa, ndio nikaijenga hii nyumba. Leo naiuza kwa sababu nyinyi na kuoneni vichwa vyenu viko varuvaru. Sasa mimi nauza nyumba afu naondoka zangu. Sasa unaenda wapi? Ambaye msiniulize. Hii itakuwa ni kesi kubwa, mtapelekana mpaka mahakamani. Mzee utapelekwa mahakamani na watoto. Kisa nini? Anauza nyumba si ya kwake. Mbona nyinyi mkiuza vitu vyenu baba mbona haingilii? Utamkuta mtu ana magari yake mawili matatu, kauza moja, kafanya, mbona baba hasemi? Na ni vyake vile vile, ni vyake kabisa, lakini hasemi, anasubiri tu. Na ukishauza hiyo gari hata umletee hata shilingi 50,000 hamna. Ni matatizo matupu wallahi. Dunia hii ya sasa ndio iko hivyo na tunaishi hivyo. Wakhfid lahum janaha dhulli, funika kwao mbawa za udhalili, kwa maana tadhallal lahuma, jidhalilishe kwao, kwa maana jishushe kwao. Alafu tena mbele yake watawadha lahuma, na uwe mnyenyekevu kwao. Mnyenyekevu ina maana ya usikivu pia na utiifu. Mzazi anaweza akakuagiza jambo fulani, hebu ufanye jambo fulani, sawa mzee, unatakiwa ulifanye tena kwa muda ule unaotakiwa, sio kwanza uende ukafanye yako kwanza, alafu tena ndio uje ufanye lile la mzazi. Hili ni kosa. Fanya hili la mzazi kwanza, kisha tena ndio utaenda kufanya la kwako. Mara nyingine mzazi anakutuma fulani, hebu nioshee nguo yangu hii, alafu wewe unaichukua ile nguo Unaenda kumpa mtu mwingine mtoto wako, unaenda kumpa mtoto wako wewe sasa, wewe fulani, njoo fua nguo ya babu yako. Hilo ni kosa, tena kosa kubwa kabisa. Kwani unafikiri huyu mjukuu yule babu hajamwona au hamjui? Lakini babu ana asili ya kumpenda mjukuu wake kuliko mtoto. Babu wote wako hivyo. Sasa mwenyewe hataki kumsumbua yule. Mi babangu siku moja aliniambia, nilikuwa na mtoto wangu yule Saidi, na babangu mimi anaitwa Saidi. Sasa nilimpiga mbele yake na yeye yupo. Basi alishika kichwa hivi. Alipomaliza kushika kichwa akamwambia, umeanza lini kutupiga? Umesikia swali hilo? Umeanza lini kutupiga? Nikamwelewa haraka, nikamwacha yule mtoto. Lakini siku hiyo aligomba kutwa nzima, kitu kidogo sana, kwamba nimempiga yule mwenye jina lake. Sasa wewe unampiga Saidi, Saidi mwenyewe si ndio mie? Kwa unanipiga mimi mbele yangu, alafu niko hapa, ni kosa kubwa. So kuna vitu vya kuchunga mbele ya wazazi. Ukitumwa na mzazi wako, na wewe usimtume mtu kitu kile kile ambacho wewe umetumwa, kifanye wewe. Nyoshe nguo yangu, chukua ile nguo nenda kaioshe. Mara nyingine mke wako anaweza akaja, lete hiyo nguo mimi nifue. Ambia subiri, unaiosha vizuri, unaianika vizuri, unafanya yote wewe ndio ufanye.
Jina la baba kuwa kwamba
Eh? Sijakuelewa.
Nikimuita mtoto jina la baba yangu kwamba kuna yale mazingira inabidi nimchunge.
Tena umchunge sana, tena umchunge sana. Ni mtu akimuita mtoto wake jina la Mtume kama Muhammad vile. Ukimwita mtoto wako Muhammad, basi chunga hilo jina ni la mtume wako. Mtoto ukamwita jina la mzazi wako, chunga sana. Tena mwenyewe akiwepo mbele pale, chunga sana hiyo habari. Ukimdharau dharau, wewe mbwa wewe, mtoto wako unamuita mbwa, alafu yule mzazi anaweza akakuuliza, nani wewe unayemwambia mbwa? Si huyu fulani ndo sisi ndo mbwa. Umemtaja jina lake. Habari hiyo chu. Tena kama unataka kumwadhibu mtoto umchukue ndo ukamwadhibie huko pembeni, mkamalizane huko, funze adabu huko. Akirudi hapa analia nini? Anasema baba kanifinya, baba kanipiga hivyo. Lakini ukimpiga mbele ya mzazi wako, hiyo ni shida. Yule mzee unamsononesha, hasa hasa akina mama. Chunga sana akina mama. Ukimpa mtoto wako jina la mama, alafu yule mtoto ukawa unamdharau dharau hivi, unamchukia chukia, unampiga piga, unamfanyia hivi, japo ni malezi, wewe unaona unamwadhibu kwa njia ya malezi akae sawa, lakini kule kumpiga kwake yeye, bora umpe yeye, mpe yeye, mwambie mjukuu wako huyo kafanya kadha kadha kadha, mwadhibu. Basi yeye mwenyewe anajua namna kuzungumza naye. Naam, watawadha lahum, tena hii mina rahma, ujidhalilishe kwao kwa nia ya huruma, kwa njia ya huruma, wewe uwaonee huruma wazazi wako. Tena hiyo min farti rahmatika lahuma, kwa kuvuka mipaka ya huruma yako kwao, yaani ile huruma yako iwe kubwa kabisa mpaka imevuka mipaka kwa wazazi wako. Wa itfika alaihima, na yale mapenzi yako kwao yawe yamevuka mipaka. Liftiqarihima ila kulli man kana afqara khalaqa Allahu ta'ala ilaihima, kutokana na kila hitajio lao, kutokana na kila hitajio lao, ila kulli man, kumhitajia kila ambaye afqara khalqi llahi ta'ala, Aliyekuwa fukara zaidi ya kiumbe cha Mwenyezi Mungu kwao wao, kwa maana ya kwamba wao wazazi wako chochote kile wanachokihitaji, wanachokitamani, wanachokitaka, wewe una uwezo nacho, basi fanya kadri Mungu atakavyokuwezesha kiwafike wazazi wako. Waqul rabbi irhamhuma, make sio kuwaonea huruma tu na kuwapenda tu, lakini bado uwaombee na dua. Waqul rabbi irhamhuma, e Mwenyezi Mungu wahurumie wazazi wangu. Waqul rabbi irhamhuma, sema Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wangu. Kurehemewa maanake ni kuonewa huruma, kupewa neema, wape neema wazazi wangu. Wad'u llaha ta'ala, na uwaombee kwa Mwenyezi Mungu Ta'ala, bi an yarhamahuma birahmatihi albaqiya, awarehemu wazazi wale kwa rehma yenye kuendelea, sio rehma yenye kukatika, rehma yenye kuendelea. Wazazi wawe hai, hii dua inatakiwa uendelee nayo. Wazazi wamekufa, hii dua inatakiwa iendelee. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran. Hii hapa kama rabbayani saghira, kama vile walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Tashbihi hii Mwenyezi Mungu anaiweka hapa, maana yake nini? Maana yake ni kuwa shabihisho hili, wewe ulivyokuwa mdogo, wazazi wako walikuwa wana huruma sana na wewe kuliko kitu chochote. Wazazi wako walikuwa na uangalizi mkubwa sana wa kukuangalia wewe kila kona. Wazazi wako walikuwa akili zao zote wameziweka kwa mtoto, kalalaje, kaamkaje, amekula na njaa, hivyo wazazi wanafuatilia. Hivi hivi ndivyo inavyotakiwa tashbihi irudi kwa wazazi. Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wangu kama vile walivyonilea mimi kipindi niko mdogo. Rahmatan mithlu rahmatihima, ile rehma mfano kama vile wao walivyonihurumia, alayya rahmatihima alayya, kama vile huruma yao iliyoko juu yangu, wa tarbiyatiha wa tarbiyatihima wa irshadihima li fi hali sughuri, kama vile walivyokuwa na malezi yao kwangu na miongozo yao kwangu katika hali ya udogo wangu. Kwa maana hii sasa hivi wewe ndio unatakiwa uwe ni mwongozi wa kuwaongoza wazazi wako, lakini pia uwe ni mlezi wa kuwalea watoto wako au wazazi wako, kama vile wao walivyofanya malezi ya kukulea wewe, kama vile walivyofanya nini tarbia ya kukulea wewe, lakini pia na irshad, kwamba wao walikuongoza na wewe pia sasa ni wajibu wako waongoze. Qadhi Baidhawi ameitoa tafsiri hiyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi amesema. Amesemaje Bwana Mtume? Kwamba ubudu rahman, mwabuduni Mwenyezi Mungu, ai afriduhu bilibada, mpwekesheni yeye ibada. Ibada msifanye double line. Ibada inatakiwa single line, yani umwabudu Mungu peke yake, usiweke tena na vitu vingine vya kuabudu kama mzazi. Mzazi haabudiwi, mzazi anapewa ihsani, malezi mema na kadha wa kadha. Lianna almustahiqa bilibada, lianna almustahiqa lilibadati huwa Allahu ta'ala, kwani mwenye kustahiki kutendewa ibada ni Mwenyezi Mungu peke yake. Faman ashraka fi ibadati rabbihi shay'an, na mtu ambaye amefanya ushirika wa ibada, amefanya ushirika kwenye ibada, kwa maana amemwabudu Mwenyezi Mungu kisha tena akawa na kingine na kiabudu.
La yuqbalu minhu.